Hiyo familia inataka igharami ilipwe, but sijaona kama rais mwenyewe amechukua hiyo shughuli. Unaweza sema aje kuhusu hiyo?
Kulipwa kama watu wameanza kulipwa, watu waanze kulipwa in 1969. Kenyatta aliua watu wengi sana huko Luo Nyanza, kutoka Kisumu mpaka Ahero. Juu Oginga Odinga alikuwa anataka kuanza chama ilikuwa inaitwa Dume, hii ng'ombe ya maziwa, Wajaluo kusahau tu Dume. Kenyatta alipiga Wajaluo kutoka Kisumu mpaka Ahero. Sasa pia wale families ambao walipoteza mabwana na wabibi zao hapo walipwe. Then tukitoka hapo tukuje 1997 pia watu walipwe. Wakimaliza wakuje 2007 watu walipwe. Wakuje 2013 watu walipwe nyo. Wakina Baby Pendo. Baby Pendo waliuliwa, wakina Matenga hawakulipa, pia walipwe. Iwezi kuwa ya kwamba iko watu wengine ambao ni special kuliko wale wamekufa. Wakuje mpaka 2017, then wakuje 2022 ambayo hata mi pia nilikaa sana bila kulala na bibi yangu karibu wiki karibu ngapi nilikuwa nashikwa na nini, na hiyo sasa ningeshaongeza watoto wengine, so mi pia nilipwe kama watu kulipwa. Iwezi kuwa wengine wanalipwa wengine wana nini. Mi hata ninasikianga kitambo kitongo ilikuwa nasimama simama masaa marefu, hiyo kunipigwa sasa hii simami vizuri, so mi pia kwanza hiyo ninafaa nilipwe sana, unaona. So hiyo mambo ingine ya kulipwa tunataka watu walipwe, lakini waanze na 1969 wakikuja wale Kenyatta aliua, yenye Kibaki aliua, Uhuru aliua, wakikuja mpaka hapa juzi yenye Ruto aliua, then sasa watu waende the same na wale walishikwa wakatochewa na iko wale wako na iko afadhali mtu alikufa, iko mtu alipigwa risasi ambaye atembei, hawezi fanya kazi, unaona. So watu walipwe, kama ni kulipwa watu walipwe, lakini hiyo pusi ya kusema wengine walipwe wengine hapana, hiyo ni uongo, hii haiwezekani. Yeah.
So kwa maoni yako, vile umesema tu watu walipwe, Baby umeongea kuhusu Baby Pendo, hata kesi yake ilikuwa kotini leo na bado hii kesi yake inasongwa songwa, ijaisimamishwa mpaka waseme judgment bado.
Yeah. Yeah. Yeah.
So unaweza ongea kuhusu gani?
Ndio nimesema hii Kenya iko watu wanajifanya special sana, wanaonanga hao ndio special, kitu ifai kuwaguza. Nimesema kama ni kulipwa waanze huko, watu wakikuja. Watu wamekufa wengi, watu wameuliwa wengi. Niko na watu ghetto ambao wamepigwa risasi wako kwa nyumba. So kama ni kulipwa watu walipwe. Raila Odinga akitolewa, baba when you away, baba akitolewa nje tukikuja. Wengine walipigwa mpaka risasi pale Uhuru Park, watu wakiona mchana, hata si usiku. Kwa nini hao wazito walipwe? So kama ni kulipwa, tuanzeni kulipwa kutoka zamani tukikuja, then itakuwa fair. Yeah. Hatukatai watu wasilipwe, but waanze na wale walifanyika huko dhambi za huko nyuma. In 2007 watu wakiuliwa, wale wanasema leo watu waliwe, Martha Karua ndio walifanya watu wakufa, alitoa macho yake kubwa kubwa hapa KICC, Raila Odinga asikuwe president. Watu walikufa wengi kwa sababu yao. Hata tribe ya kina Ruto, Kalenjin waliuliwa wangapi? Wengi sana. Wengi sana waliuliwa sana. My friend, tukitoka hapo then walipe wale vijana ambao waliita Mungiki kutoka kwa Central ambao waliuliwa na Mchuki, pia walipwe family. Jiko nyumba moja watu wote walienda, so pia walipwe, then tutaenda mzuri. Lakini mambo ya kusema ya kwamba watu wengine walipwe jamani na wengine wabaki haitakuwa fair. So hizo ni mambo ya haiwezi na haiwezi work.
Kwa sababu kuongezea tu hapo kwa.